Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amesema serikali inatambua mchango wa sekta binafsi katika ukuaji wa uchumi, huku akibainisha kuwa tayari amekaa na umoja wa sekta hizo katika kuhakikisha wanatatua changamoto katika sekta ya viwanda na biashara nchini. Amesema hayo wakati akifungua mkutano wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara pamoja na wahariri wa vyombo vya habari kuhusu mpango wa kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara uliofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere.
Serikali inatambua sekta binafsi ndio injini ya ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tumefungua mlango wa majadiliano ndani ya ofisi yangu, ndani ya ofisi za mawaziri wengine, mpaka kwa Mheshimiwa Rais. Mnamuona kila anaposafiri anasafiri na sekta binafsi kwenda kuwaunganisha na sekta binafsi za nchi nyingine zilizoendelea. Tujifunze kwa pamoja. Kwa hiyo tumeanza hilo, tumekaa pamoja, wameleta, tumeanza kuyashughulikia, na niseme tu tunakuelekea ni pazuri.
Aidha, Waziri Kijaji amesema serikali imefanikiwa kuanzisha idara ya viwanda na uwekezaji kwenye mamlaka zote za serikali za mitaa, ambapo mpango huo umeanza kutekeleza majukumu yake tangu Julai mosi mwaka huu.
Uanzishwaji wa idara hizi dhamira yake ni kuendelea kuwa chachu ya kuboresha mazingira mbalimbali na maboresho mbalimbali yaliyoko kwenye serikali zetu za mitaa. Aidha, katika muundo wa Wizara ya Uwekezaji pia, ambayo tumesema ina jukumu la kuratibu utekelezaji wa mpango huu, tumeanzisha kitengo rasmi sasa cha kuratibu utekelezaji wa mpango huu. Kitengo hiki kinajulikana kama kitengo cha kuboresha mazingira ya biashara nchini. Lengo lake la kuanzisha hizi idara kwenye serikali zetu za mitaa, lakini kitengo ndani ya wizara, ni kuhakikisha tunaongeza kasi ya utekelezaji, uratibu na mawasiliano kwa umma kuhusu utekelezaji wa mpango huu ili tuweze kuendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji ndani ya taifa letu.
Katika hatua nyingine, Dr. Kijaji amesema wizara inatarajia kuanzisha dirisha la huduma kwa pamoja kwa upande wa uwekezaji linaloitwa Tanzania Electronics Investment Window katika kuhakikisha vile vyote vinavyotakiwa na wawekezaji vinapatikana katika sehemu moja.
Tutaunganisha, tunaongeza wigo wa ile One Stop Facilitation Center. Pale tulikuwa tuna facilitate, hapa sasa tunakwenda kutenda kabisa. Taasisi 12 mpaka sasa tayari zipo kwenye mfumo huu na tunahitimisha ili kuhakikisha sasa vyote vinavyohitajika na wawekezaji vinapatikana sehemu moja.
Rajabu Msangi, BizTV.